Wema Sepetu ameweza kutamka maneno ambayo yanazidi kuwashangaza watu. Kuna ule msemo ambao mababu zetu zamani walikuwa wanatumia, wanasema lisemwalo lipo, kama alipo basi laja. Alafu kila mmoja huo bana, tunaweza kusema anajua hatima yake, maana yale malengo unakuwa umejipangia katika miaka ama maisha yako yote for lifetime, kwamba mi bana katika maisha yangu lifetime yangu nitafanya hiki hapa, nitastiki hivi na hivi. Lakini ukiona mtu tu design fulani hivi kama kwenye lifetime yake ameanza kuonyesha kukatisha tamaa ama kuonyesha kwa namna moja nyingine ana give up, basi amini kabisa kwamba lipo ambalo linamsukuma yeye aone hivyo. Mdada Wema Sepetu ni mdada ambaye ameandamwa na mengi sana. Moja kati ya kitu ambacho huwa kinamsumbua na kumwandama mdada Wema Sepetu ni kutokujaliwa ama kupatiwa baraka ya kupata mtoto. Imekuwa ni skendo ambayo huwa haimwachi salama, na likiibuka basi huwa linaibuka na kubwa, na watu wakizungumza kabisa. Unafahamu kipindi ambacho alikuwepo hayati marehemu Steven Kanumba, dada Wema Sepetu iliweza kusemekana kwa story ya chini za carpet, na yeye pia akazungumza kwamba ni kweli alishawahi kuwa na ujauzito wa mkaka Steven Kanumba ambaye ni marehemu kwa sasa hivi, alafu akaweza kuchomoa, na alivyochomoa ikawa kama ndo basi tena amemkosea Mwenyezi Mungu, alafu akawa ameachiwa kama kilana fulani hivi. Kwa hiyo mpaka wakati ule pale basi akawa kama kwa namna moja nyingine amejaribu. Asingechomoa ingekuwa sasa hivi jamani, anayemrithi, anaye mtu ambaye anaweza karithi yote yale ambayo alikuwa anayo mkaka Steven Kanumba, lakini yeye kwa design fulani hivi akawa amezingua. Hivyo kasi bahati tena jamani, unaambiwa kabisa kwamba kile ambacho wewe basi unakilalia upande huu hapa, usitegemee kwamba na mwenzio basi anakitegemea kile, hapana. Hivyo yeye hapo akaweza kuchomoa ule ujauzito au aliyewahi kuwa msanii mkubwa sana katika Bongo Movie, tunamfahamu kabisa Steven Kanumba, kuweka kama design fulani hivi, hayo mambo bwana yamwachi salama. Na pia vile vile skendo nyingine ambayo huwa inamfuatilia sana mwanadada huyu hapa ni moja kati ya kuwa na kuandamwa na makesi ambayo hayana maana, makesi ambayo yanamvunjia heshima yeye hapo kama celebrity ama msanii ambaye ni kioo cha jamii, watu wengi wakimpenda sana, wakimtazama vizuri, pia ni kipenzi cha wengi Wema Sepetu. Kuachilia mbali hayo yote yaliyotokea, yote aliyoyafanya, story ambazo anazo chafu na nzuri pia ambazo zinafaa kuigwa na jamii, bado watu wanamkubali, people are still behind yani wanampenda kinoma noma, wana still kumsupport, kumfanyia kila kitu ambacho yeye kama msanii anatakiwa kufanyiwa. Hawamkatishi tamaa, wanampenda kinoma noma. Na hii love ilionekana siku ambayo ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwake juzi kati hapo mwezi wa 9. Watu waliweza kumfurahia zaidi mdada Wema Sepetu, wakafurahishwa na jinsi ambavyo alikuwa appearance yake, jinsi ambavyo alidamshi, jinsi ambavyo ameingiza hii jingine, watu wakimwombea maisha marefu. Kweli ni mdada ambaye anapenda sana watoto. Tujui anapenda watoto labda because hajajaliwa ama iko pia kwenye damu yake, kwenye blood. Alafu pia ni mdada huwa ana hisia kali sana hata katika kuigiza, anaigiza kihisia zaidi, na hayo huwa yanafurahisha watu wengi sana. Nisiwe na lomoni nyingi, nisilonge sana, nikusogezee wewe story ambayo mimi nimeamua nikuletee sasa hivi. What is going on kwa Wema Sepetu? Nini ambacho kinamkuta sasa hivi mdada yule mrembo zaidi ambaye huwa watu sasa hivi wanalalamika sana na umbo lake ambalo amelichagua? Unajua mdada Wema Sepetu kakonda sana ya mpaka watu wakaanza kusema vipi au ana kitu mzee. Si unajua tena ugonjwa wa umeme, kila mmoja anafahamu bwana, tukizungumza hivyo kuna ugonjwa mmoja huwa watu wanauogopa sana. Mtu anaweza akawa kibonge sana lakini bado ugonjwa akawa nao na usifahamu. Pia mtu anaweza akawa amekonda sana akawa na huo ugonjwa pia vile vile usisahau. Ingawa watu wengi siku hizi bana huwezi jua kama ana hilo gonjwa ambalo huwa lilikuwa linaogopeka zamani, lakini sasa hivi watu wamelichukulia poa sana na hatuelewi ni kwa nini. Hivyo basi mdada Wema Sepetu watu wamekuwa pia wakizua gumzo kutokana na umbo lake, appearance yake sasa hivi. Unajua amekonda kinoma noma, watu wanasema la, hapana, hajapendeza kabisa, yani amechukiza. Sasa Wema Sepetu aliweza kuamua mwenyewe, akatoa kauli akasema either awe amekonda ama amenenepa, hata akikaaje ndiye anachagua sasa hivi awe na umbo gani, kwa sababu alivyokuwa chibonge hawa hawa wabongo walimtaka mdada Wema Sepetu aweze kukonda. Sasa hivi amekonda, hawa hawa wabongo wanamtaka anenepe. Which is which? Mbongo si mtu mzuri, mbongo bana anaweza akakukili. Ona sasa wanamshauri mdada wa watu eti anenepe tena, na wakati hao hao ndo walimshauri akonde. Tushazoea wabongo design fulani hivi vile wanavyotaka uishi.
Wanataka basi ufate wao wanavyotaka, si wewe unavyotaka. Na hii hapa imekuwa ngumu kwa upande huu hapa kwa sasa hivi. Mdada Wema Sepetu ameamua kulive maisha yake. Yaani sasa hivi alisema kabisa kwamba atafuata jinsi mafans wanavyotaka, kwa sababu akiishia kufurahisha watu bwana ataishia pabaya. Basi mimi nakundoshia hichi ambacho nimekinukuu kutoka kwa mdada Wema Sepetu, aliweza kufunguka mwenyewe kabisa ya Star Bongo Movie ambaye hachuji. Ni kiukweli Wema Sepetu huwa hachuji bana, ni star ambaye anapendwa leo, kesho na kesho kutwa, wana ile tu damu ya kupendwa sana sana, yani hata afanye mangapi. Ndio maana nimekuambia Wema Sepetu ni mmoja kati ya mdada ambaye huwa anafanya maajabu, vitu ambavyo vinadhalilisha, lakini bado watu wanamsupport na kumpenda kinoma noma. Amekumbushia kuwa sehemu atakayozikwa ni pale pale pembeni ya baba yake ambaye tunamfahamu kabisa baba yake ni Balozi Sepetu ya kule Chwini visiwani Zanzibar. Unajua kwa nini nimekuambia hili ni jambo ambalo linafanya watu wengi wastaajabu na lisemwalo lipo kama alipo laja. Mdada Wema Sepetu alishawahi tena kuzungumza kuhusiana na haya masuala ambapo siku ataweza kutoweka katika dunia hii hapa bwana, roho itakapoondoka atuachie mwili wake, basi mwili wake tuweze kupumzisha kabisa katika ile sehemu ambayo babake aliweza kuzikwa. Unaona, yeye pembeni kabisa ya kaburi la babake. Watu wakawa wanajiuliza kwa nini mdada Wema Sepetu vipi? Kwa nini amefunguka hivi hapa? Mbona anakata tamaa mapema? Watu wakalonga nyingi sana, wakawa wanashauri. Lakini sasa imekuwa kama design fulani hivi, ni kitu ambacho ni really mdada Wema Sepetu ameamua hivyo hapo. Yeye anataka kabisa ya kwamba si kwamba ataiaga dunia na kuiacha jamani, roho iondoke abakize mwili. Anaomba kabisa jamani, kistaarabu tu ya kwamba aweze kupumzishwa pembeni ya kaburi la babake mzazi jamani, kule kabisa Zanzibar. Vipi, ni kwa nini mdada Wema Sepetu anaweza kutoa maneno haya hapa kwa wakati huu hapa? Kwa nini nakwambia imekuwa inasitisha wengi? Wengi wameweza kucomment kwa aina tofauti tofauti wakisema vipi, watu tishe jamani, mrembo wetu. Tunajua watu wanamkubali kinoma noma, ni star asiyechuja na anazidi kufanya vizuri, ni mbunifu, na pia kitu ambacho sasa hivi anakifuatilia zaidi ni kuhakikisha kabisa kwamba anafikisha Bongo Movie sehemu nzuri. Aliahidi yeye pekee. Aliweza kuzungumza Wema Sepetu na kusema kwamba ni muhimu sana kukumbusha watu kila mara, maana wanaweza kupitiwa na kumpeleka sehemu ambayo mtu haipendi. Na nukuu kutoka kwa Wema Sepetu jamani, alivyoweza kusema akasema, najua watu wanaweza kujisahau, hivyo ni vizuri kuwakumbusha mahali ambapo mtu anataka apumzishwe siku ikiwadia. Amesema Wema Sepetu, mdada ambaye achuji, mdada ambaye ni star wa Bongo Movie, ambaye anakirukisha kinomanoma, anakuwa na maumbo tofauti tofauti, lakini lililodamshi zaidi na watu kulipenda kinomanoma na wakati akiwa chibonge. Sasa hivi amekuwa chembamba, wameanza kumsema sana, wengine wakimuita maneno fulani hivi ajabu, lakini she don't care. Ni mdada ambaye tushamzoea, huwa ajali. Yaani mdada fulani hivi ambaye kila kitu ambacho kinaendelea katika life yake anapotezeaga fulani hivi, kwa sababu ya kusemwa from long time akiwa Misi mpaka sasa hivi kipindi ana date na Steven Kanumba ambaye ni marehemu kwa sasa hivi, ameshazoea kuwa hivyo, ameindigi vitu vidogo, lakini kwa sasa hivi ili hapa limekuwa likiwastusha wengi sana na watu wakijiuliza ni kwa nini mdada Wema Sepetu anakuwa na give up kwa kipindi ambacho ni chepesi hivi hapa. Unajua bado wakati wa ku give up kwake haujatakiwa, maana bado jamani hajatimiza lile ambalo Mwenyezi Mungu alimuitia hapa duniani. Mimi naamini hivyo kwa sababu bado hajajaliwa katoto, na moja kati ya nia kubwa na shauku kubwa ya mdada Wema Sepetu ni siku ambayo atampakata kichanga, na ni kitu ambacho anakitegemea kwa sababu everyone anafanya mistake na sisi ni binadamu, tumeumbiwa kukosea, na naamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu bana alishamsamehe kwa sababu Wema Sepetu huwa bana anaamini pia kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo kwa namna moja ama nyingine basi naye atamwangalia na atahakikisha kabisa mdada yule pale one day anapakata. Hivyo asikate tamaa bana. Amewashtua watu wengi sana. Ni kwa nini jamani? Heya. Nikwambie tu kabisa kwamba ukae mkao wa kula uendelee kusubiria, kwa sababu sisi Bongo Touch tutakusogezea mastori ili tujue zaidi ni kwa nini mdada Wema Sepetu huwa anasisitizia zaidi na kuendelea kukamatia haya maneno, kukumbusha. Kwa nini anakumbushia watu jamani? Au ni kama anamtia stress mama yake ambaye huwa anampenda sana, ni mwanamke ambaye amemsupport mdada huyu hapa kwa namna moja ama nyingine, huwa anampenda sana mtoto wake. No matter what is happening kwa Wema Sepetu huwa anamsupport sana na kuwa nyuma yake kumshika mkono mwanae, na ndicho kinastahili kwa mama mzazi. Usimtenge mwanao, msupporti, maana haya yote ni ya dunia, huwa yanatokea. Hivyo basi hakikisha kabisa kwamba unaendelea kutembea na sisi, tutakujuza zaidi ni kwa nini mdada Wema Sepetu ameamua Kabisa kufunguka na kuendelea kudodozea watu ya kwamba wasisahau jamani, anataka atakapopumzika, atakapotuachia mwili alafu roho iondoke ielekee ukoo aira madukani, basi anaombwa tu aweze kupumzishwa pembeni ya kaburi aliyoweza kupumzishiwa babake huko visiwani Zanzibar. Ni hatari hatari, kila mmoja anajiuliza what is happening to Wema Sepetu, kwa nini ana give up kiasi hicho hapo? Usisahau kudrop comment yako, uzungumzie lolote kuhusiana na hii story. Imekugusa? Mimi imenigusa sana, naumia. Ni kwa nini mdada huyu asiyechuja, mdada Wema Sepetu msanii mkubwa sana ana give up kiasi hicho hapo? Na wewe funguka hivyo hivyo, uzungumzie lolote, utakuwa umetisha kinoma noma eh? Ya utakuwa unaelewa ni jinsi gani ambavyo inauma mtu kusitizia kitu kimoja kwa mara nyingi. Si mara ya kwanza, hii ni kama mara ya tatu Wema Sepetu anafunguka maneno haya hapa. Ni kwa nini? Ni kwa nini hapotezei? Ni kwa nini anazidi kurudia maneno haya hapa? Na tusisahau ya kwamba wahenga walisema lisemwalo lipo, kama alipo laja. Hakikisha kabisa unaelewa hiki ambacho nakizungumza eh? Ya ukiniita nia na unakuwa umetisha kinoma noma. Tomorrow again is the day, nipo kwa ajili yako, nitakusogezea mastori mazuri zaidi ambayo inazidi kumake headline sana katika social media na kukuhabarisha nini ambacho kina go on katika dunia hii hapa. Bye bye.